بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد: حدثنا علي عن خلف ابن خليفة قال حدثني حفص بن أخي أنس عن أنس رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فدعا رجل فقال: يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. فقال صلى الله عليه وسلم: أتدرون بما دعا؟ والذي نفسي بيده دعا الله باسمه الذي إذا دعي به أجاب. Katika darsa ya kitabu al-Adab al-Mufrad tulifikia katika hadithi hii ya 705 katika mlango alioanza na dua inda al-istikhara, kisha akataja na hadithi nyingine, hadithi ya Anas radhiyallahu anhu wa ardha, asema: kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Bimaana azungumzia tukio ambalo amelishuhudia, alikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadaa rajulun, bwana mmoja akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, katika dua yake akasema: ya badi'a as-samawati, ay ya khaliqa as-samawati ala ghairi mithalin sabaqa. Ya badi'a as-samawat, maana yake ewe uliyeumba mbingu bila ya mfano wake kabla ya hapo. Bimaana hakukuwa na mfano wa mbingu eti kukachukuliwa umbile lile kisha likatengezwa au kukatengezwa zile mbingu, bali aliyezivumbua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Arhamkallah. Ya badi'a as-samawat, ya khaliq as-samawati ala ghairi mithalin sabaq, faqad ansha'ta as-samawati insha'an la ala wajhi mithalin sabiq. Hakuna mfano wake kabla ya kuumbwa hizi mbingu alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa huyo sahaba aliyeomba hii dua baada ya kusema ya badi'a as-samawat, qala ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. في هذا التوسل بأسماء الله الحسنى وصفاته العلى. Na hapa kuna faida tupata ya kutawassal na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika dua kwa kutaja majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia huyo sahaba akitamka maneno haya, akiomba dua kwa kutanguliza utangulizi huu, ya badi'a as-samawat ya hayyu ya qayyum inni as'aluka. Qala sallallahu alayhi wasallam: atadruna bima da'a? Ay sa'ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam ashabahu litashwiqi wa laft al-intibah wa tahsil tamam al-idrak lima sayulqi. Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba waliokuwa na yeye, je, mwajua ameomba na nini yule? Na swali hili amewapa masahaba ili avute intibah, wawe watatanabahi, watamsikiliza, watake kujua kuna nini, jawabu lake ni lipi. Kisha akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, daa Allah bismihi alladhi idha du'iya bihi ajaba. Huyo amemwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina ambalo akiombwa nalo Allah subhanahu wa ta'ala hairegeshi dua. Ya badi'a as-samawat, ya hayyu ya qayyum, inni as'aluka. وقد اختلف العلماء في تعيين الاسم الأعظم على نحو 40 قولا. Wanaovyuoni wamekhtalifiana katika kudhibiti jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo akiombwa nalo harejeshi dua, kwa kauli ambazo zakaribia au zafikia 40. وقد أفردها السيوطي رحمة الله تعالى عليه بمصنف. الإمام السيوطي akataja hizi aqwal katika kitabu alichokiandika. وقد رجح الحافظ رحمه الله تعالى من حيث السند فقال: أرجحها من حيث السند الله لا إله إلا هو الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله لا إله إلا هو الأحد الصمد. هنا حديث الحافظ ابن حجر رحمة الله عليه akataja kuwa hapa ndio kwenye ismullahi al-a'zam. Wa amma al-Imam ash-Shawkani al-Yamani rahmatullahi ta'ala alayhi faqal: عندي أن الاسم الأعظم لا إله إلا هو الحي القيوم، kama ilivyo katika hadith tuliyosoma leo, ya hayyu ya qayyum. Almuhim, haya yote ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu, na mtu akiomba kama ilivyothubutu katika hii hadithi tuliyoisoma, ndani yake atakuwa amepata jina la Allah subhanahu wa ta'ala tukufu bila shaka, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia masahaba, da'a Allah bismihi alladhi idha du'iya bihi ajaba. فسمع صلى الله عليه وسلم الرجل يدعو بذلك الدعاء فدل على عظيم فضل ذلك الدعاء. Mtume sallam aliposikia huyu sahaba akiomba dua yake kwa kutanguliza majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii yaonyesha wazi kuwa kuna fadhila kubwa katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutanguliza majina haya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza masahaba kuwa huyu sahaba amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina ambalo akiombwa nalo harejeshi. وقد سمع النبي صلى الله عليه وسلم أحد الصحابة رضي الله عنه يقول في تشهده، Mtume صلى الله عليه وسلم pia siku moja alimsikia mmoja katika masahaba katika tashahudi yake akiomba, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak al-mannan ya badi'a as-samawati wal ard ya dha al-jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika minan nar. Huyu sahaba amuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kama hii. Faqala sallallahu alayhi wasallam li ashabihi atadruna bima daa, mwajua ameomba na nini huyu? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Qala sallallahu alayhi wasallam walladhi nafsi biyadihi laqad daa Laqad daa Allah bismihi al-azim, huyu amemwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake adhimu. وفي رواية باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. Amemwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile jina tukufu kabisa ambalo akiombwa nalo harejeshi dua ya yule mwenye kuomba. Ma yukhadhu min alhadith, faida ya kwanza, at-tawassul bi asma'illahi alhusna wa sifatihi alula, kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu na sifa zake tukufu. Na hili jambo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake aliposema, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, basi muombeni kwa kupitia majina hayo mazuri. Wa amma tawassul biljahi walhaqi walhurmati faqad nassa Abu Hanifa wa ashabuhu ala karahiyatihi wa hiya 'inda al-itlaq litahrim. Ama kuomba kwa jaha, kwa haki au kwa heshima, ya Rasulullah inna nas'aluka bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alla tu'adhiba hadha almayyit, huwa sema hivyo, kuomba kwa kupitia haki ya Mtume sallam au jaha yake au kadha, hii ni haram. Na ametoa nasi hii Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi na wenzake au wafuasi wake kuwa hili jambo ni karaha, na ikitajwa karaha mutlaqan kwa salaf wakusudia karahatu at-tahrim. Na wengi katika watu leo wamewacha hizi tawassul ambazo ni mashruu katika sheria, wakafuata tawassul imma za uzushi, imma tawassul ambazo za watoa katika Uislamu, waliyadhu billah, kama wale wanaotawassal kwa kupitisha maombi yao kwa maiti. Mtu akawa atamwomba maiti afikishe maombi yake, kisha akiulizwa sema mimi si waombi wao, kile ninachokitaka ni wao wafikishe ujumbe kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, hatuwaabudu sisi, tuwaomba tu ili wapate kutufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio? Haya ndiyo madai ya nani? Ya Makuraish kabla yao. Hakuna tofauti katika jawabu zao. Na wale pia wakasema kuwa haulai shufaauna inda Allah, hawa watatuombea shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa sisi ni watu wa dhambi, wakosi, wale ni watu wema. Kwa hivyo tukipeleka maombi yetu wao watafikisha kule kama madelegates, watabeba maombi yetu wafikishe kule. Hii ndiyo shirkun akbar ambayo Mtume za sallam aliwapiga vita Makuraish kwa ajili yake. Leo haja kufanywa na watu wana vilemba vikubwa kilo 10, jilemba kubwa kweli kweli kichwani amevaa, basi akishakaa pale mbele wenzake utaona amekaa makaburini haswa. Na juzi niliona video moja imetumwa huku Mambrui, jamaa wamekaa makaburini haswa, akaletwa Abu Hadhram mmoja kutoka Tirim, sijui jamaa yetu huku, akaletwa yeye ndo akazungumza, bas mambo makubwa kabisa wayafanya. Na wako wanaotawassal na maiti katika sehemu kama zile, watu wanaunda safari kutoka watokako wenda kule. Hey jamani, kwani hakuna kikwani makaburini? Si mwende mkazuru maiti pale mupate mawaidha kwa kuzuru maiti. Ama hawa kina yahe, manake hawana baraka zozote hawa, sio? Mpaka twende tutunge safari twende huko tutakakokwenda. La tushaddu rihal ila hadhihi al-amakin ya jamaa. Misikiti mitatu peke yake ndio watu hutoka wakatunga safari kaenda kufanya ibada. Ama uzushi wa namna hii, alafu kufanya ghuluu, kupita mipaka. Kisha wakianza kuzungumzia kwa mfano yule maiti na mahasini yake, wasikia vituko vituko. Kuna mmoja azungumza, huyu alikuwa mwalimu wetu akisema nileteni kitabu chochote, nyi mkiingia maktaba nyi okoteni kitabu chochote muniletee mimi.
Hii nimesikia na masikio yangu, naona kwenye video. Na tukienda asubuhi kukichukua kile kitabu tukiregesha, huwa ankisoma chote. Kama mbesi atusome vitabu, nyinyi mna wazimu. Chukua kitabu kesho siku mzima kama utamaliza. Labda usilale siku mzima na humalizi. Tunjuaje asema kuna alama huku, kuna alama huku, kuna alama huku, mtoke karatasi tu. Labda pengine ampitia huku, ampitia. Sisemi kuwa yule shekhe kuwa alikuwa asoma masomi, la, nasema hii ghuluu ya huyu anayezungumza yuwapita mipaka katika kumsifu mtu kielimu au kikadha nini, ili watu wazidi kuitakidi zaidi juu yake yule maiti. Hii ndiyo lengo, au hili ndiyo lengo. Kwa mtu akisikia lo, huyu alikuwa akisoma mujallad mzima huko usiku mmoja, Masha Allah, huyu basi amfika mbali. Kwa mwaka aweza kusoma kama mjeledi 300, sio? Atamaliza maktaba nzima, mjeledi 300 asoma. Tena hachagui lolote, we mkifika we chukua hivi, funga macho, tukua we mpelekee tu. Kama maudhu ni hii ni ile, yeye atamaliza chote. Hii ghuluu na kupita mipaka yote yaletwa na nini? Na kuadhimisha maiti, mwisho apelekea watu katika nini? Kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Na ukitizama makaburi yamejengewa kinyume na alivyofundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku hizi yajengewa na stainless steel. Hayajengewi hata tena na simiti, yajengewa na chuma kabisa. Hata mkafanya nini nyinyi mnaopinga watu kuabudu makaburi, vunjeni chuma. Mkishikwa shauri zenu nyinyi na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayewahukumu kwa hizo balaa mnazozifanya. Kuna mtu atakuja avunjane na chuma hapo. Hawajakuwa watu wa sunna mafundi wa welding. Wao watawafundisha kielimu hili jambo halifai. Qala Allahu qala rasuluhu, bas. Wataka fuata, hutaki utahukumiwa wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu musta'an. Tayeb. Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala ana risala at-tawassul wal-wasila. Hii risala min ar-rasail al-azima la mathila laha fi babiha. Kwa hivyo anayetaka kupata faida zaidi katika masala ya tawassul aweza kurejelea risala hii ya Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو عن يزيد ابن أبي حبيب عن أبي الخير أنه سمع عبد الله بن عمرو قال: قال أبو بكر يعني الصديق رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. عليكم السلام. علمني دعاء أدعو به في صلاتي. أبو بكر الصديق رضي الله عنه أرضاه، ambaye ndiye alikuwa kipenzi katika aliyowapenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba wake, mpaka akiulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani unayempenda zaidi ya Rasulullah? Moja kwa moja akisema Aisha. Hili halina tatizo kabisa kuwa mimi nampenda Aisha. La, famina rijali ya Rasulullah, je, katika wanaume? Asema babake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ndio ninayempenda zaidi na ndiye aliyekuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr aenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Sasa tasawwar, ikiwa mtu anayeomba ombi hili ni katika wale anaowapenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka atamchagulia katika maombi kilicho kizuri. Kwa hivyo amuomba amfundishe dua, amuelimishe dua ambayo ataomba katika swala yake. Na maana ad'u bihi fi salati ay fi ahadi amakin ad-du'a fi as-salah kasujud watashahhud wa ma ashbaha dhalika, zile sehemu ambazo watu huomba dua katika swala. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul, sema, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, wa la yaghfiru adh-dhunuba illa ant faghfir li min 'indika maghfiratan innaka antal ghafuru arrahim. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda ametaja kuwa hii dua ataka kuiomba katika swala yake, kwa sababu katika ibada ya swala ndio dua hukubaliwa zaidi, pale ndio hukubaliwa zaidi dua. Kwa hivyo mtu atakikana akithirishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika swala yake. Qala sallallahu alayhi wasallam: aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru ad-du'a. Mja huwa karibu zaidi na Mola wake anapokuwa amesujudu, basi kithirisheni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na Abu Bakar radhiyallahu anhu aliposema a'allimni du'aan ad'u bihi fi salati, ay yakunu du'aan jami'an, hii dua iwe imekusanya mambo mingi ndani yake kwa maneno machache. Na bila shaka kama nilivyotaja, hii dua itakuwa ni dua bora kabisa. Limadha? Li'annahu mukhtaru alhabibi lilhabib fi munajati alqarib almujib subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam amjibu kipenzi chake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, amwambia aseme Allahumma inni dhalamtu nafsi, Allahumma inni dhalamtu nafsi. ظلم الإنسان نفسه هو تركها للذتها وهواها. اللهم إني ظلمت نفسي, mja kuidhulumu nafsi yake ni pale anapofuata, sio tark bali ittiba' ladhati nafs wa hawaha, akafuata ladha ya nafsi na matamanio ya nafsi, ikawa atakwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama anayefundishwa kusema haya maneno As-Siddiqul Akbar radhiyallahu anhu arda, pamoja na cheo alichokuwa nacho, afundishwa kusema Allahumma inni dhalamtu nafsi, tena dhulman kathira, nimejidhulumu nafsi yangu tena dhulma nyingi sana. Akakiri makosa kwa nafsi yake. Na huyu ni Abu Bakr as-Siddiq. Nahnu aula, kuwa sisi tumejidhulumu nafsi yetu zaidi na zaidi. Kisha wala yaghfiru dhunuba illa anta, fihi iqrarun bilwahdaniyati واستجلاب للمغفرة، أي ليس لي حيلة في دفعه، فهذه حالة افتقار. Yani hapa akiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayesamehe madhambi, hakuna yeyote mwingine. Hili jambo alikiri, sina njia nyingine mimi isipokuwa kurejea kwako unisamehe kwa yale niliyoyafanya. Faghfir li min indika maghfiratan, ajikaribisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala sasa kwa kuomba maombi yake, nipe maghfira, nisamehe madhambi yangu, tena msamaha huu utoke kwako wewe peke yako, pamoja na kuwa hakuna yeyote anayesamehe isipokuwa yeye. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, lakini ni kuzidi kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka antal ghafuru arrahim, ay la li anni astahiqu dhalika, sio kwa kuwa mimi nastahiki kusamehewa, la, kwa sababu wewe ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehma, basi utanisamehe. Sisemi kuwa nina haki mimi kusamehewa, lakini kwa sababu ya rehma zako utanisamehe. Kwa hivyo waonyesha kuhitaji zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walmaghfira Satru dhunubi wa mahwaha, maghfira ni kule kustiriwa yale madhambi na kufutwa. Rahma isalu alkhairat. Na hapa aliposema maghfira, fi hadha talabu zahzahati anin nar, aomba Allah amsamee ili amweke mbali na nini? Na moto. Na akiomba rahma, fi hadha talabun au talabu idkhal aljanna, ni kuwa muomba Allah subhanahu wa ta'ala akuingize peponi kwa rehma zake. Katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, ya kwanza kabisa istihbabu talab at-ta'lim, yapendekezwa mtu kutafuta kufunzwa, kutafuta ilmu. لأن الصديق رضي الله عنه طلب ذلك من الرسول صلى الله عليه وسلم فقال علمني. أبو بكر الصديق alikwenda kwa Mtume sana mzee, ya Rasulullah allimni, nifundishe. Na yeye ni Abu Bakr as-Siddiq, alikuwa na hirs masahaba ya kutafuta ilmu, hirs as-sahaba fi talab al-ilm, masahaba walikuwa na hirs ya kutafuta ilmu, kinyume na leo tulivyo sisi. Pengine ile ilmu yaweza kuwa iko chini yako, lakini mtu hana raghba kabisa, hana raghba. Na leo hatuna hujja, waweza kusikiza ilmu ndani ya gari lako, ndani ya nyumba yako, unapotembea, kokote uliko ilmu imekufuata. Na pamoja na hayo kwa zidi kuwa hakuna wasomi. Sababu leo, zamani ilikuwa watu mpaka wasafiri wakatafute wanaovioni. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu asafiri safari ya mwezi mzima kwa ajili ya kutafuta hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tuna udhuru gani sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Pengine mtu atumiwe aswa hadithi 10 hizi za shereheshwa katika audio, yule mwana wa chuoni amezungumza kule aliko, ikafika mpaka pale uliko, na asiwe na wakati wa kukaa chini wa kusikiliza na kufaidika. Haya yote msione ni bure. Haya yote ni kuwa kesho ukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukisema nilikuwa sijui, utaambiwa wakumbuka ulipewa njia ikafika kwako hukusikiliza. Leo nani atasema mimi sikujua kusoma Quran? Sehemu za kusomesha Quran zimekuwa nyingi, mpaka kuna na wasail ambazo zimetengezwa leo sahali kabisa za mtu kujifunza kusoma Quran kule aliko. Leo mtu akasema mimi sijui kusoma Quran. We ulikuwa hutaki kujua kusoma Quran, sio kuwa hujui tu, hutaki kujua. Kwa hivyo Abubakar as-Siddiq alikwenda akaomba Mtume sallam amfunze. Pia katika fawaid zinazopatikana, mashru'iyatu dua fi salah, jambo la kuomba dua katika swala ni mashruu', jambo ambalo limewekwa kisheria. Kadhalika fadlu dua almadhkur ala ghairihi li'annahu min ikhtiyar an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa irshadihi lis-Siddiq radhiyallahu anhu. Fadla hii dua juu ya dua nyingine, kwa sababu dua hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amemchagulia katika dua zote Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. في تعليم النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر هذا الدعاء إشارة إلى إيثار أمر الآخرة على أمر الدنيا. Mtume صلى الله عليه وسلم kumfundisha Abu Bakar hii dua. Tizama, hakuna katika cha kidunia kilichoombwa katika dua hii, akamwelekeza katika kila alilomwelekeza kwenye nini? Akhira yake. Na hii ni kuonyesha kuwa au kuna ishara kuwa mtu atakikana aitangulize akhira juu ya dunia. Na haya tuyaona wazi. Lam yuallimhu illa talab al-ghufran min Allah al-ghafur ar-rahim wadhālika amrun yata'allaqu bil-akhirah. Mtume sallam hakumfunza isipokuwa kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo limefungamana na akhira. Walam yuallimhu talaba shay'in min umuri ad-dunya, wala hakumfunza kutafuta chochote katika mambo ya kidunia.
Mfundisha akhira, sababu akhira ndiyo hutangulizwa kabla ya dunia. Kadhalika katika fawaid bayan أن الإنسان لا يخلو عن التقصير في جنب الله ولو كان صديقا. Mwanadamu hakosi kuwa na upungufu, hakosi kuwa na upungufu hata akiwa ni Siddiq radhiyallahu anhu warda. لأنه صلى الله عليه وسلم علم أبا بكر رضي الله عنه يقول اللهم إني ظلمت نفسي tena ظلما كثيرا. Sababu hakuna anayeokoka kutokamana na kujidhulumu nafsi yake, iwe ni zaidi iwe ni chache. Kuna wengine zaidi bila shaka, na hatuna shaka kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda alikuwa ni mbora katika huu umma, lakini pamoja na hayo ni binadamu, na yatosheleza mtu kuwa akiwa na upungufu katika ibada yake asiifanye 100%, na hakuna mtu anaweza kuifanya 100%, tayari pale ni kujidhulumu nafsi. Kwa hivyo wahitajika uombe maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ukaona baada ya kila ibada kuna nini? Istighfar. Tunapotoa salamu katika swala tuomba istighfar. Tunapomaliza haji Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeza katika nini? Istighfar, wastaghfirullah. Na ibada nyingi baada ya hapo twahimizwa kuomba istighfar. Kwa nini? Kwa sababu ni dhambi ile ibada tunayofanya? La, kwa sababu hatujamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haki anavyostahili kuabudiwa, na tayari ile ni upungufu na ni kosa ambalo tunahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, na ndio kumfunza Abu Bakr as-Siddiq. Wala haimaanishi kuwa Abu Bakr alikuwa akifanya madhambi. Mashia watafahamu hivyo, Mashia watatafuta vipengele kama hivi. Tizama, Mtume alijua akamfundisha dua hii. Mashaallah, hivi ndivyo wanavyofahamisha watu mashia waovu wao. Lakini twasema kuwa hata katika taa hakuna anayeweza kuifanya haki inavyostahili kufanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala mahma kana al-insan, na kwa sababu hiyo ndiyo waomba maghfira. Kwa hivyo Bakr as-Siddiq ni katika hao, sio kuwa eti afanya mjidhambi na nini, la, mimi na wewe ndio hao. Tukiomba sisi tufanya madhambi kweli, tumomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe katika taksir tulizonazo katika wajibu aliyotupa, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira katika zile wajibu alizotupa kuwa hatujazitekeleza haki inavyohitajika kutekelezwa. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.